Nakumbuka nikimsikiliza mzungumzaji mgeni Jumapili moja kanisani Norfolk, Virginia. Yule mzungumzaji alikuwa mwandishi maarufu na mwanafalsafa Mkristo, Francis Schaeffer. Alikuwa ametoka Uswisi kuja kuzungumza. Bado nakumbuka alivaa suruali fupi, koti la tweed la michezo, akasimama kuzungumza, lakini sikumbuki chochote alichosema. Baadaye maishani niliishia kusoma baadhi ya vitabu vyake vilivyouzwa sana. Katika tukio moja, Schaeffer alisema, na bado nakumbuka hadi leo, niambie dunia inasema nini leo, nami nitakuambia kanisa litasema nini baada ya miaka 7. Basi cha kusikitisha, maneno yake yalionekana sahihi. Kwa kweli, mchungaji mmoja wa kiliberali jamii yangu alisema muda fulani uliopita kwamba utamaduni unapobadilika, kanisa linapaswa kubadilika pia sambamba na huo utamaduni. Sasa tutakuwa na ushuhuda wa aina gani dunia yetu kama hatuna tofauti yoyote na dunia? Na tutatoa tumaini la aina gani dunia yetu kama kanisa limechanganyikiwa na limeharibika kama utamaduni unaotuzunguka? Basi Mtume Paulo yuko tayari kumtia changamoto Mkristo tofauti atende, afikiri tofauti na dunia inayotuzunguka. Na tunaporudi sasa katika Waefeso 4, Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 17, nashuhudia katika Bwana kwamba hampaswi tena kuenenda kama watu wa mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao. Sasa Paulo anatumia neno mataifa hapa kumaanisha tu wasioamini na wana sifa ya mambo kadhaa ya dhambi ambayo Paulo anayataja hapa: mawazo yasiyo na maana, ugumu wa moyo, tamaa ya mwili na uchu wa mali. Basi kwenye mstari wa 20 anawaambia wasomaji wake wa Kristo hivi, lakini hiyo siyo njia mliomjifunza Kristo. Hiyo ni njia nyingine ya kusema mnapaswa kujua vyema. Hivyo siyo maana ya kuishi kama Mkristo. Mmepewa maisha mapya ndani ya Kristo. Sasa haya maisha mapya yanahusisha mambo mawili muhimu ya kufanya. Kwanza, Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 22, vua utu wenu wa kale ambao ni wa maisha yenu ya zamani. Hii ndiyo tungeweza kuita tabia ya kukataa. Kila siku utalazimika kukataa njia yako ya zamani ya kuishi. Pili, sisi sio tu kukuza mazoea ya kukataa, tunapaswa pia kukuza mazoezi ya kufanya upya. Paulo anaandika hapa katika mistari ya 23 na 24 kwamba ni lazima tuwe tumefanywa upya katika roho ya nia zetu na kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hivyo fikiria kwa njia hii. Kama Wakristo, tumevua mavazi yetu ya zamani, maisha yetu ya zamani, na tumevaa mavazi mapya, maisha haya mapya katika Kristo. Na kila siku unapoamka kitandani, lazima uamue, mpendwa, ni vazi gani utavaa kwa siku hiyo. Haya ndiyo mazoea ya kila siku kwa mwamini anapokataa mifumo hiyo ya zamani ya dhambi na kuibadilisha na mifumo mipya ya utakatifu. Kwa hivyo kumbuka hii, mpendwa. Kuacha tabia mbaya si suala la kuzizuia tu, bali ni kuzibadilisha na tabia njema zinazomheshimu Yesu Kristo. Sasa hapa kwenye mstari wa 25, Paulo anasema tuache kusema uongo na tubadilishe na kusema ukweli. Majibu ya hasira huenda yalikuwa ndiyo tabia yako ya zamani, lakini Paulo anasema weka mpaka kwenye hasira yako, na hicho ndicho anachomaanisha hapa. Tazama huo mpaka, mistari ya 26 na 27. Usiache jua kuzama ukiwa na hasira, wala usimpe Ibilisi nafasi. Kwa maneno mengine, usimruhusu Ibilisi akachukue mbegu hizo za hasira na kuzimwagilia usiku kucha ili zichipuke na kuwa kubwa zaidi asubuhi inayofuata.
Sasa kama wizi ulikuwa sehemu ya maisha yako ya zamani, Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 28 kwamba ubadilishe na kufanya kazi, ukifanya kazi ya uaminifu kwa mikono yako mwenyewe ili uwe na kitu cha kuwashirikisha wale wanaohitaji. Hivyo ile tabia ya zamani ya kuiba inabadilishwa na tabia mpya ya kushirikiana. Kweli labda umekuwa na shida ya lugha chafu katika maisha yako ya zamani. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 29, neno lolote ovu lisitoke vinywani mwenu. Kuharibu kwa njia hapa inamaanisha kuoza. Inaonekana kama mama yangu nilipokuwa nikikua. Steven, usithubutu kutumia lugha iliyooza. Naam, aina hii ya lugha huwakatisha tamaa watu wengine. Haiwajengi kamwe. Paulo anaandika katika mstari wa 30, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kama sehemu ya maisha yetu mapya, tunatambua uwepo wa Roho Mtakatifu ndani. Kila kitu tunachosema yeye husikia. Kila mahali tunapoenda yeye yuko pamoja kwa ajili ya usafiri, kwa kusema. Sasa hatuwezi kumpoteza Roho Mtakatifu. Tumewekwa muhuri naye milele, lakini tunaweza kabisa kumhuzunisha kila tunaporudia kuvaa yale mavazi ya zamani tena. Sasa Paulo anaorodhesha matendo kadhaa ya dhambi hapa katika mstari wa 31 ambayo tunapaswa kuyaepuka, matendo yanayohusisha uchungu, hasira, ghadhabu, makelele, hiyo ni kulalamika na kashfa. Hiyo ni kabati lililojaa mavazi ya zamani yasiyofaa kuvaa tena. Badala yake jivike. Mstari wa 32 unasema hapa, kwa wema, upole na msamaha kama Wakristo kwa wengine. Kwa hivyo unapata wazo kwamba wakati sisi ni watu wapya katika Kristo, kwa kuwa sasa tumekuwa Wakristo. Vema, bado tutapigana, unajua, hayo majaribu ya zamani, ule mvuto wa zamani wa dhambi kurudi kwenye maisha yetu ya awali. Kweli Paul hajamaliza, bado hajamaliza kabisa. Kufanya mazoezi ya sanaa ya kukataa na tendo la kufanywa upya bado iko akilini mwake. Sasa tunafika sura ya 5 na anaandika hapa katika mstari wa kwanza, iweni waigaji wa Mungu kama watoto wapendwa. Hii inamaanisha kwamba Mungu sasa ni baba yako, kwa hiyo mfuate baba yako. Ufanano wa kifamilia unapaswa kukua kwako kadri muda unavyosonga na unaanza na upendo kama wa Kristo. Mstari wa pili unasema tunapaswa kupenda kama vile Kristo alivyotupenda na kujitoa kwa ajili yetu. Sasa basi, Paulo anapinganisha upendo wa kweli na upendo wa ubinafsi. Anaandika hapa katika mstari wa 3 kwamba uasherati na uchafu wote au tamaa havipaswi hata kutajwa miongoni mwenu. Tafsiri moja inasema hata dalili ya matendo haya ya dhambi isionekane kabisa. Vilevile Paulo anaandika hapa uchafu, maneno ya kipumbavu, utani mchafu ambavyo havifai. Huo ni mstari wa 4. Kwa maneno mengine, hakuna nafasi kwa utani mchafu au mazungumzo yasiyofaa. Ninashangazwa siku hizi kusikia utani mchafu na maneno yasiyofaa, hata matusi madhabahuni siku hizi. Inaonekana kama hiyo ndiyo imekuwa sifa mpya ya kujivunia. Lakini hilo si jambo la kuchekesha hata kidogo. Sasa hapa katika mstari wa 5 tunaambiwa kwa nini hatupaswi kamwe kubeza uasherati. Kila mtu aliye mwasherati au mchafu au mwenye tamaa, yaani mwabudu sanamu, hana urithi katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Basi ngoja nikuambie, hatupaswi kucheka na watu wa aina hii. Tunapaswa kuwaonya. Wako katika hatari ya milele ya hukumu ya Mungu.
Paulo anasema zaidi hapa katika mstari wa 7, msiwe washirika nao. Sasa ndiyo, utakutana na watu wasio na maadili katika maisha yako ya kila siku, shuleni, kazini au mtaani. Lakini usivutwe kuingia kwenye mtindo wao wa maisha. Usiharibu ushuhuda wako kwa kucheka utani wao mchafu au hata kubaki kusikiliza hadithi zao za matukio yao ya uasherati wa wikendi. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 8 kwamba ingawa zamani tulikuwa katika giza lile lile la kiroho kama watu hawa, anasema sasa sisi ni nuru katika Bwana na tunapaswa kutembea kama watoto wa nuru. Kwa kweli wapendwa, ukilinganisha usafi wa maisha yako unafanya matendo ya wale ambao bado wako gizani yaonekane kuwa maovu. Paulo anatueleza hapa katika mstari wa 12 kwamba tunapaswa hata kuona aibu hata kuzungumza kuhusu mambo wanayoyafanya kwa siri. Hata hatutaki tena, hatutaki hata kuzungumzia maisha yale ya zamani. Unaona, matamanio yetu yamebadilika. Mambo tunayopenda yamebadilika. Kwa kweli hata mawazo yetu kuhusu furaha yamebadilika kabisa, sivyo? Sasa sisi ni nuru katika dunia hii ambayo inamaanisha hatufanani tena na dunia hii. Sasa swali ni hili, miaka 7 kutoka sasa, je, tutaonekana na kuzungumza na kutenda kama dunia inavyofanya leo? Au tutakuwa tofauti tofauti tunapoangaza nuru ya ukweli wa Mungu katika ulimwengu wetu wenye giza? Naam, tutaishia hapa kwa leo. Hata tutakaposafiri tena, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.